Inawezekana kifo cha Diamond Platnumz kitaitikisa sana game ya Bongo Flava, lakini pia tutakosa mtu wa kuiwakilisha nchi yetu kimataifa. Haya si maneno yangu, ameyazungumza mwenyewe Diamond Platnumz. Ni kwa nini amezungumza hivi na kwa nini siku hizi Diamond Platnumz amekuwa anafunguka sana juu ya kifo chake, lakini pia kwa nini anaamini yeye atakapofariki eti Bongo Flava hapo itakuwa pia imefariki. E bana, hizi mambo inawezekana zikawa na ukweli ndani yake, kwa sababu hata kipindi hiko tunaambiwa kwamba ile siku ambapo marehemu Steven Kanumba atakapotutoka, hapo ndio Bongo Movie itakuwa imefariki. Tulikuwa tunabisha sana kwa kuamini wapo watu kama Vincent Kigosi, wako watu na kama kina nani hapo, kina JB au vipi, lakini tumeamini pale ambapo amekuja kututoka, kwa sababu hatukuiona tena game ya Bongo Movie. Sasa hivi kuna hii story juu ya kifo cha Diamond Platnumz, na ni yeye pia kwa bahati nzuri leo ameweza kufunguka. Najua mara ya mwisho umewahi kusikia, na nakumbuka alizungumza ndugu yangu Juma Lokole akasema kwamba itakapofikia siku Chibu amefumba macho, basi hapo ndipo Bongo Flava itakuwa kwa heri. Ni yapi maoni yako wakati unasubiri nikufahamishe juu ya undani wa Diamond Platnumz alichokizungumza baada ya listi hii kutoka, inaonyesha wasanii wenye ushawishi mkubwa hapa duniani, especially kutokea barani Afrika, na Diamond Platnumz kuchukua nafasi yake pale, basi amefunguka mazito ya kutosha. Nitakupa ni namba ngapi na kila kitu utaweza kufahamu. E bana, nje ya box niko na huyu mshikaji. Nafikiri kwenye maisha yako kuna kitu unakifahamu tangu umeanza kusoma kinaitwaga mitihani huko shuleni. Hujui ni kwa nini huwa unafanya mitihani, kwa sababu yalianza masomo tu na baadaye ukaona kuna kufanya mitihani zeni ufaulu na vitu vingine kibao. Basi kuna mshikaji ambaye alianzisha huo mchongo wa kufanya mitihani shuleni, anaitwa Henry Michel. Huyu ndo bro ambaye alianzisha mitihani mashuleni, na mpaka leo watu wanasemaga huyu jamaa ni mpuuzi kweli kweli, aliwaza nini? Just imagine. Kwa maana hiyo ni kwamba ungekuwa unasoma tu, lakini mambo za mitihani hizi zingekuwa hamna. Wewe unamaliza zako form 4, unamaliza chuo darasa la 7, lakini habari za nani kaongoza nani zisingekuwepo, ni kusoma tu. Huyo hapo anaitwa Henry Michel, ndio bro ambaye alianzisha hizo michongo, au vipi bwana? Basi sawa, by the way pia nakurudisha kwenye story ya Chibu D Diamond Platnumz baada ya kukupa mchongo wa elimu fulani hivi kidogo hapo nyuma. E bana, imetoka listi ya wasanii ambao kiukweli ndio kwa sasa hivi wana ushawishi mkubwa kupitia mitandao za kijamii, lakini pia kupitia mziki ambao wanaufanya, na ni listi ambayo imepelekea Diamond Platnumz kuweza kufunguka, ambacho nimekufahamisha hapo nyuma kwamba endapo itatokea blaza yetu bana akaamua kufumba tu jicho, yani kwamba kwa herini, basi Bongo Flava hii tunasema na sisi pia tutasema Bongo Flava bye bye. Bana, bila kuchukua muda wako nikupeleke kwenye hizi hapa namba. Kwenye list ambayo imetoka kwa wasanii kuanzia nambari 1 mpaka namba 10, kwa wasanii ambao ni wanafuatiliwa sana ama wasanii wenye ushawishi mkubwa kutokea barani Afrika hapa. Diamond Platnumz basi yuko hapa, lakini nafasi ya 10 ameweza kuchukua mshikaji anaitwa Tems Baby. Nafasi ya 9 imechukuliwa na mshikaji anaitwa Fally Ipupa kutokea pale DRC Congo, mzee wa viuno. Nambari 8 imechukuliwa na bro anaitwa Heislema nafikiri. Okay, sawa. Lakini nafasi ya 7 imechukuliwa na bro anaitwa Fireboy. Na ukifuatilia kwenye hii list utagundua kwamba Nigeria wameupiga mwingi sana na anaendelea kufanya poa kwa sababu wamekuwa wakisapotiana wengi tu kwenye game. Nafasi ya 6 I think nimekupa, anaitwa Olamide. Huyu ni Olamide kutokea Nigeria, amekamata hiyo hapo nafasi ya 6. Nafasi ya 5 anaitwa Kizz Daniel bro ambaye anafanya poa sasa hivi na ngoma yake inaitwa Buga au vipi? Nafikiri inaitwa Buga bwana. Nikichapia tunaekana sawa huko ndugu zanguni. Nafasi ya 4 hii hapa ndio imepeperusha bendera kutokea TZA. Just imagine watu kama kina Kizz Daniel, Olamide, kina Fireboy wote wameweza kukalishwa kutokana na ukubwa ambao yuko nao Chibu na kutokea kwenye taifa hili ambao mziki bado haujakaa poa. Kwa hiyo kuna nafasi ama kuna namna kubwa ambayo Diamond Platnumz anaipambania sana mpaka kukaa nafasi hii hapa nambari 4. Makofi tafadhali. Anaitwa Chibu huyo hapa, nafasi ya 4 hiyo hapo. Nafasi ya 3 anaitwa SK, anaitwa SK yo. Nafasi ya pili huyo hapa anaitwa Davido. Kubwa lao huyo hapa.
Nafasi ya kwanza kama kawaida nimesema Wanaija bwana wametake press hapa. Kwa sioni ndugu zangu hivi kutokea Zambia hapo tuna watu kweli? Hapana bwana, hapo hatujawakilishwa. Rwanda sawa bwana, Uganda, Kenya, vipi ndugu zangu, mnalala huko? Na Tanzania huenda asingekuwa Chibu tungekosa kabisa mtu hapa. Nambari moja anaitwa Wizkid. Nafasi hii imefungana na bro anaitwa Burna Boy. Bwana wameutisha, wametisha, wameupiga mwingi sana. Basi sawa, hii ndiyo sababu ambayo imepelekea Chibu mwenyewe leo kwa mara ya kwanza ameposti hii listi ya wasanii ambao wanaongoza kwa kufuatiliwa duniani na especially kutokea Afrika. Yani wametokea Afrika lakini wanafuatiliwa na watu wengi duniani. Miongoni mwao ni Chibu mtoto wa Bisandra. Basi yeye ameposti na chini ameandika maneno yafuatayo kwamba kiufupi, ikitokea nimekufa bendera haipo hapo. Sijui unanielewa. Kiufupi, ikitokea nimekufa bendera haipo hapo, pengine top 100 ishara. Anamaanisha kwamba labda itakapotoka listi ya wasanii ambao wanafuatiliwa sana barani Afrika ama duniani kwenye zile top 100, kwenye 100 bora, basi hapo maybe kuna mtu atatokea Tanzania, lakini kupitia hizi 10 bora ni uongo, hakuna ambaye anaweza akawepo hapo kwa sababu yeye ndo amewakilisha taifa. Lakini pia kama itatoka 5 bora, bado yeye atakuwepo kwenye nafasi yake hiyo hapo ya 4 ambayo umeweza kuiona. In short, bro ameupiga mwingi. Una maoni gani juu ya kitu ambacho amekizungumza Chibu D mtoto wa Bisandra juu ya hili ambalo linaonekana hapa? As I told you before pia kwamba tulikuwepo na watu kama kina marehemu kina Steven Charles Kanumba walituambia kwamba tulikuwa tunasikia kwamba kuna siku wakifariki game la Bongo Movie huenda pia likapotea, tukawabishi kidogo, lakini mwisho wa siku tumejionea kile ambacho tulikuwa tunatamani kukifahamu. Muite Diamond Platnumz, iite Hot Chamber, niite Samba. See you next time.